Sana kuliko uhalisia.
Sasa si tunaona mzee wa saluti
Aha, lakini sasa kumtambua huyu ni mshabiki wa timu gani ndo ngumu. Ningekuuliza haya, yule ni mshabiki wa timu gani? Hajavaa jezi, alivaa singlet.
alivaa singlet.
Sasa je, labda alikuwa ni wa Mashujaa, ameenda kutoa kitu kiwape nguvu, sijui.
Ametoka kwenye benchi la Simba.
Labda ametoka kwenye humu katika uwanja hamna jukwaa la mtu, kila mmoja.
Ametoka kwenye jukwaa la Simba.
Mimi nilikuwa nimekaa, kulikuwa kuna mtu wa Mashujaa, mtu wa Yanga pale, mtu wa Simba. Kwa hiyo humu katika uwanja kila mmoja ni uwanja wake wa kuja kuangalia game. Lakini nibaki niseme tu vile vile, no neutrality when injustice prevail.
Ndio. Ndio.
Tuwekeze timu zote Tanzania, tuwekeze kwenye football. Football ina mambo matatu: talent, administration and, yani cha kwanza administration, utawala bora, cha pili talents, cha tatu sasa ndo motivation na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Mambo yani yote yatajiweka kwenye mstari ulio kamili. Lakini sifurahishwi sana kwenye mambo ya namna hii. Mara kuna timu yangu Mzamiru na Kibu wameadhibiwa kwa sababu ya kutoa taulo. Kwa bodi ya ligi wananasibisha ni imani za kishirikina.
Ndio.
Mzize na Kibwana the same, hivyo hivyo.
Bwana.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanajitokea, tuachane na mambo ya hivyo. Lakini nilikuwa nataka kusahau hili. Tan Football League, bodi ya ligi imeona lile tukio ambalo ushahidi wa kamera ulikuwa haupo, ila wameacha ushahidi wa Yanga na Namungo dakika ya 45 sekunde ya 57 Yao Kouassi ya Tola kampiga mtu kiwiko, alafu mpaka leo bodi ya ligi hawajafanya lolote wala kamati ya masaa 72 hawajaamua chochote.
Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa nashangaa why, imekuwaje? Mbona imekuwa kimya?
Ndio.
Inapotokea huku watu wanakuwa faster, lakini huku maamuzi yamefanyika haraka haraka, lakini huku maamuzi ya ushahidi kabisa hadi mtangazaji kabisa nakumbuka alikuwa anatangaza Gharibu Mzinga Kilwa Finance, anasema kabisa alicheza kiwiko pale kampiga mtu kiwiko, lakini mambo haya yani risasi imeng'atwa.
Watu wakazima.
Sasa nikawa nashangaa, ndio maana mimi nasema no neutrality when injustice prevail. Kama mchezaji wangu amebehave vitu ambavyo ni vya hovyo, yes, na sio wangu tu, yeyote, kwa sababu mpira unachezeshwa na sheria 17 namba 1 ground, namba 2 ball mpira, namba 3 number of players, namba 4 players equipment, namba 5 referee, namba 6 assistance.
Anapaswa kuadhibiwa. Sheria
Yani yote hivi tuna, lakini mambo mengine tuachane na mambo haya, na kila mtu awe ni nani wa mwenzake. Tusiamini sana mambo haya. Tungekuwa sasa haya mambo angekuwa anatusaidia sasa. Mwishoni sasa tunge
Kwani hayasaidii? Mbona ametoa pale afu mkaanza
Hapana, huo ni uwezo wa mtu binafsi. Yaani sifa ya mtu ambaye anayamini mambo hayo, ikija ikitimia anaona kama kumbe ilikuwa nini, kumbe hapana, ilikuwa tu ni swala la muda, kwa sababu mimi siamini vitu kama hivyo.
ndio wenyewe.
Yes.
Mzee wa saluti, tumalizie na hili. Clatous Chota Chama, umekuwa ukikiri kupitia vyombo vya habari mbalimbali kuwa do not compare Chama na mchezaji yoyote ule, nitakuja kumpigia mtu vichwa na makofi.
Of course. Of course.
Leo utulivu mkubwa, anawapatia magoli mawili. Comment moja kwa Chama.
Chama is good, fantastic, marvelous. Anacheza vizuri, na yeye mwenyewe kuna siku moja nilimuuliza akasema, msi mnafanya hivyo kuni? Hapana, mimi nafurahi timu yangu inapopata matokeo na ninasaidia timu yangu. Kwa hiyo sipendagi sana hayo, sijui Chama nani na huo huko uwaga naondoka kabisa, lakini all in all Chama kaonyesha mchezo mzuri, bado anaendelea kuisaidia timu yake bila shaka goli la 6 sasa.
Ndio.
Goli la 6 assist 4. Bila shaka bado anaingia kwenye momentum ile ya kupata ubingwa. Kwa hiyo kazi hivyo. Sasa hapa tunaenda break, sasa tunaingia kwenye ile game yenyewe ile ambao tulikuwa tunaitaka baada ya miaka kibao sijawahi kuiona timu yangu inaenda nusu finali. Ndio sasa wakati wake huu.
Shukrani sana mzee Saluti.
Basi bwana, shukrani sana.
Anaingia wakati mwingine anapiga, lakini ukija Shomari Kapombe, Baba Esther, vitu anavyovifanya vikubwa, Chefondo Maloni pale nyuma, ukuta wa Eriko, unaona kabisa anavyozuia, anachukua, lakini wakati mwingine anataka kudrive, anaondoka, bila kumsahau Baba Karsa. Ambayo alivyokuja watu walikuwa wanamuita Dullah Mbabe. Sasa hivi ile jina amlisikii tena hilo jina.
Unahisi kwa nini? Unahisi kwa nini?
Ana kitu. Yaani ukimwangalia tu ana kitu.
Mali.
Yule mtu ana mapafu ya mbweha.
Tofauti na hawa viungo wengine mapafu yao sijui ya naniu ya konokono na nini, yule ana mapafu ya mbweha, yuko vizuri, yuko fiti ndani pale, akikaa lazima avuruge vuruge. Kwa hiyo bila kumsahau Fabrice Luamba Ngoma, naye balaa lake unalijua. Kwa hiyo ukiangalia Simba tamu sasa hivi tuna nani tu, kama inawezekana viongozi wetu watuambie wanani wawaombe tu TFF tarehe 29 mbali na wana Simba tunahitaji kucheza. Kile kipolo cha Mtibwa basi kisogezwe kabisa hapa, tukimalize kama tarehe 20, 21 tukimalize kabisa ili tukae sasa tujiandae kule. Kwa kukaa bila kucheza ujue mtihani. Kile kipolo kije tukimalize kabisa.
Unahisi kikosi kina nguvu bado kuhimili mchezo mmoja kabla kuingia katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa?
Tuna kikosi kipana, ndio maana wakati mwingine unaona watatu wanaingia kwa pamoja, unawaona wengine wawili wanaingia kwa pamoja. Ile ni kwa ajili ya upana wa kikosi. Ndio maana unaona rotation inabadilika, leo anacheza hawa, kesho hawa, kesho kutwa hawa. Hii yote ni kujipanga kwa ajili ya kwenda kufanya vizuri, kuweka energy kwenda kufanya vizuri. Baba Karsa ushamuona we kwenye mechi hizi? Hukumuona? Umemuona sasa hivi. Leo umemuona. Wile Somba Onana kwa taabu ulikuwa umemuona ile mechi kaingia mwishoni kabisa, sio? Kwa hiyo ina maana kila mchezaji huyu ana nini? Mechi iliyoisha Baba Esther hukumuona, si ndio? Au kumuona alikuwa Israeli Mwenda na aliwapeleka peleka kweli kweli, aliwafungasha. Si ulikuwa unaona kule ng'ambo ile kule kipindi cha kwanza anavyoondoka, na yeye ndo nadhani alisababisha, sio? Sasa si ndo alo.
Au na nyinyi ndio mnasema kwamba mnawachanganya wapinzani wenu hata wakituma mashushushu hawaelewi?
Sisi hatuna haja, sisi wanatujua, sio wanatuogopa tokea huko hapo wanatuogopa.
Wanawafahamu.
Mohamed Arkani ikiwa ile draw anaswaligi la kambili sunna ili mradi asipangiwe na Simba, lakini wapi ya Mungu mengi. Sasa unagua tunampunyua punyua sasa hivi, sasa ndo muda wa kumkafini na mechi tutaimaliza kwa Mkapa. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote, najua Simba burudani Arusha saizi washajipanga kwa ajili ya kuja, watu wote washajipanga. Kwa hiyo niwaambie nani Mwanza, Rock City Mwanza, lakini wakali wa Mafinga, Dodoma mji mkuu, wote wajipange kabisa na watu wawekee na nauli rafiki ili mradi waje.
Mzaramo, wapinzani wenu wanasema nyinyi mwaka robo tu, hamna chochote mnachoenda kukifanya kwenye robo finali.
Aya, mwaka kundi wao kwa kuwa wameingia miaka 26 iliyopita, maana walikuwa mwaka kundi miaka 26 walikuwa wao mwaka kundi, wakifika kwenye kundi wanaondoka.
Wanaitwaje? Kumbe na wao
Hiyo robo hawaifikii hiyo. Ile robo ile wanayoisema walikuwa haifikii. Ndio maana mimi nikaja na tenzi yangu. Ngedere sio kwamba alikuwa haitaki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Bilika wapi, mkaa wapi? Sasa Ngedere kashaipata chai, kashafika robo finali, lakini anaunyaunya. Si umewaona viongozi wao wanatetemeka, huyu huyu hadi kocha anatetemeka. Kule ndio robo finali, wakisikia mwaka robo lazima upangiwe na mkubwa. Sasa hiyo kukaa kulialia kusema huyu wetu mkubwa sana haiwezekani. Sisi tumepangiwa na mtu namba moja. Namba moja.
barani hapo.
Sasa wewe unapangiwa na kibonde unalalamika. Si hatulalamikegi. Sisi tumepangiwa na